Ney Wamitego acharuka sana na waandishi wa habari baada ya kumzonga alipokuwa akitoka BASATA muda huu. Subscribe hapa King Soloko TV na sisi tunakupa full taarifa jinsi ilivyotoka, na notes ya barua aliyotoka nayo BASATA ni hii hapa. Ney Wamitego bwana aliitwa na BASATA, ilikuwa ni majuzi, akawa yupo nje kidogo, na baadaye akatoa notes kwamba jana alipopata taarifa jana na penyewe akawa na changamoto, hatimaye ameamka nayo leo. Sasa ameenda pale BASATA leo hii. Amefika BASATA, umemhoji kwamba wimbo wako vipi, kwa nini wimbo wako una maudhui ya kumtukana rais? Mbona wimbo wako una maudhui ya kutukana jeshi la polisi? Mbona wimbo wako ni wa uchonganishi na support maandamano? Na yeye amejibu kutokana na ambavyo alimesema, na ametoka nje pale amewaambia waandishi wa habari wote waache unafiki, wajitahidi namna ya kuwa wanaongea ukweli, wasiogope. Maana yake amesema hivi, miongoni mwa kitu kinachoonyesha uzalendo sio tu kusifia, bali hata kuongea ukweli. Muda mwingine ukweli ambao utakuwa ni mgumu, lakini unakuwa umeongea nini? Ukweli. Sasa shida ni kwamba mpaka sasa hivi Watanzania mnafahamu, kila mtu anaishi kwa kulinda ugali wake, kila mtu anaishi kwa kulinda familia yake, kila mwandishi wa habari ana balance story kwa kulinda maisha yake. Sio vizuri sana, au naweza nikasema muda mwingine watu wanaogopa kuongea ukweli kwa sababu ya kulinda maisha yao. Maana yake baada ya kutoa hiyo story kuna maisha yanayoendelea, wana wazazi, wana watoto wanategemewa. Imagine that either aongee kitu ambacho kitakuwa ni tofauti, halafu atiwe korokoroni na anahatarisha familia. Nini maoni yako? Toa comment yako, usisahau kusubscribe.